Kuna kwenye upande wa depression, lakini inaweza kuwa ni upande mwingine kwenye ugonjwa mwingine wa akili unaitwa schizophrenia.
Mm.
Inaweza kuwa ni dalili mojawapo kwamba kuna dalili anayoipata inaitwa auditory hallucination, yani kusikia sauti ambazo watu wengine hawazisikii. Umeelewa? Yeye anazisikia lakini watu wengine walioko pembeni hawazisikii, au hakuna mtu lakini anasikia sauti zinamsemesha.
Kwenye akili yake
Kwa hiyo anaweza akawa anapata sauti inamwambia fanyaje, jiue.
yajiue. Sio mapepo.
Umeelewa? Hiyo ni dalili ya ugonjwa. Kwa hiyo unaweza ukajikuta yuko huku au yuko kwenye depression, lakini unasema sasa kama ni dalili za depression, of course kuna dalili zingine ambazo utakuwa umeshaziuliza, unajua hii ni depression.
Kwa sasa kama tukikutana kwenye jamii mtu anasema sauti inanisemesha, inawezekana labda tusianze toka pepo sio na nini, tumpeleke kwa wataalamu.
Hiyo ni dalili ya ugonjwa. Of course wasiofahamu wanajua ni mapepo au ni vitu fulani au kuna uchawi unaendelea, lakini kwa sisi tunajua ni dalili ya ugonjwa.
Okay.
Of course wanaweza wakasema anataka nakimbia, anasema anakimbia watu kule, kuna watu nyumbani au ananifuata.
Bwana nifua.
Hiyo ni dalili ya ugonjwa.
Okay, dokta, ni dalili ya ugonjwa wa
Se.
Umeelewa Mkambala?
akili.
Nimeelewa.
Kuna magonjwa mangapi ya akili?
Umeelewa vizuri sana.
Magonjwa ya akili yapo mengi zaidi ya 300.
Na kila ugonjwa una dalili zake.
Una dalili zake, kuna zingine zinaingiliana, kuna ambazo ziko za kipekee, kuna ambazo zinaingiliana.
Okay.
Magonjwa 300 ya akili.
Kuna zaidi ya 300 ya magonjwa ya akili duniani.
Hata nikiwa na muhusudu Neema hapa pia ni matatizo naye.
Hapana, si.
300 mengi.
Sana.
Inawezekana hilo lipo kwa sababu inawezekana tu wewe unajikuta tu unafanya tukio ambalo watu hawakuelewi.
Eh. Mm.
Si ndio? Kama hivyo kwa mfano huyu mzee anasikia kumpenda Neema, anajua sasa mke wa mtu hadi hadharani, hadi watu hataogopi. Sio hiyo tatizo.
Kwamba anafanyaje?
Wewe unasema magonjwa 300. Si ndio? Ya akili. Sasa kwa anafanya tukio ambalo unashangaa, mbona si kitu cha kawaida hiki?
Hauwezi uka confirm kwamba huu ni ugonjwa ni mpaka mtu amefanyia uchunguzi wa kina. Maana utaangalia tu dalili moja, utaangalia na zingine.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hapa nimechukua tu mfano alivyouliza swali la hiyo kujiua. Maana kwenye depression kuna dalili zingine nyingi.
Zina.
Moja wapo zipo kwenye msongo hapa nimesema kwa mfano kupoteza hamu ya kula ipo kwenye depression pia. Yaani ndio ikishakuwa severe, yani kali.
Severe.
Unaona dalili za kwenye msongo hapa, kuna zingine zinakuwa tipo kwenye sonona. Kwa mfano hiyo hamu ya kula, kukosa usingizi, kukasirika kirahisi. Kwa hiyo kwenye depression zinaongezeka zaidi.
Kidogo tu kakasirika.
Yaani akishakuwa ni depression inakuwa kali zaidi kuliko kwenye msongo tu wa kawaida.
Mara mbili ile.
Yes.
Mm. Hapa kila mtu ana msongo wake wa mawazo.
Kwa sio na sio
Kila mtu.
Mm?
machizi, sio wote tunaona machizi barabarani
Ndio.
Mm.
wamevuta bangi ama wamerogwa.
Hapana. Hapana.
Inawezekana wamekosa tiba tu,
Sio kweli. Sio
Yeah.
tiba ya hiyo unaosema kisaikolojia, si ndio?
Ni muhimu sana yes, hiyo
Tiba ya magonjwa ya akili.
Magonjwa ya akili.
tiba ni muhimu sana. Tumshukuru msaikolojia tiba Alex Ndagabweni ambaye tumekuwa naye katika Morning Magic leo tukipaka rangi naye, ndo tumeanza naye kupaka rangi na tumejifunza mengi, na mimi na msikilizaji amepata mengi na bado yako mengi ambayo tunahitaji kuyafahamu.
Sana. Saidia sana. Sana. Tena kuna huyu anauliza, watu wengi wakiwa kwenye mahali ya msongo wa mawazo wanakimbilia kulewa.
Mm.
Je, inasaidia? By Kennedy Mzungu.
Sawa. Nafikiri nimeizungumza hiyo pia kwamba dalili za kitabia za msongo mojawapo ni kuvuta, anaweza akavuta sigara, akatumia pombe, kama ulinisikiza vizuri hapa.
Umezungumzia hapa.
Dalili za kitabia: kujitenga, matumizi ya pombe, sigara na kadhalika au vilevi vingine.
Mm.
Tunasema hizo ni nini? Ni njia zisizo za kiafya za kukabiliana na msongo. Unhealthy coping skills. Umeelewa? Njia ambazo si za kiafya za kukopa.
Lakini zinasaidia. Oh?
Ndio nasema zinasaidia kwa kiwango kidogo, lakini sio healthy.
Kwa muda.
Okay.
Sawa.
Unaposema sio healthy ni kwamba anapoenda kutumia pombe ili akabiliane na ule msongo, si ndio? Anaongeza tatizo lingine.
Ndio, labda ufukara una nini?
Tatizo lingine la matumizi mabaya ya pombe. Kuna magonjwa ya matumizi ya mabaya ya pombe. Umeelewa? Ambayo yanakuja, kuna ile utegemezi, si unajua?
Ndio.
Mm.
Kuna kuchanganyikiwa kabisa. Yani pombe inaweza kaleta magonjwa hali ya juu kabisa ya ugonjwa wa kuchanganyikiwa.
Mm.
Ndio.
Anaanza kupata maluelue baadaye. Kwa hiyo kuna ule utegemezi, kuna ile tu ule ugonjwa wa kawaida wa matumizi mabaya ya pombe tunaita
Magic FM. Believe in the power of magic. Magic.